Who was released a little bit earlier on. Let's shift focus briefly to other matters, but still touching on the presidency. Deputy President Rigathi Gachagua has asked Kenya Kwanza leaders to address concerns that the people have with the Ruto administration. Speaking during a church service at Deliverance Church International Kaplong in Bomet County, the deputy president called out leaders whom he said are displaying arrogance and opulence instead of working as per the manifesto of the Kenya Kwanza administration. Ann Musungu with the details.
At a church service in Bomet County, the deputy president commended the president's responsiveness to Gen Z's concerns by not signing the finance bill. He then appealed to this group to cease their demonstrations in light of the gesture.
And I want to ask our young people, now that the president has guided tuongee maneno ya mambo ya kutoka kwa barabara, tuachane naye. It is unnecessary now because already the government has accepted we need to engage. So hakuna haja ya mvurutano, loss of lives, vitu kuchomwa, hakuna haja.
The deputy president criticized leaders for exhibiting arrogance and wealth rather than implementing the Kenya Kwanza administration's manifesto. He urged MPs to connect with grassroots communities, emphasizing the importance of understanding people's priorities.
Na sisi nauliza viongozi wale wamechaguliwa, wale mumepata nafasi ya uongozi, mumekula, mumeshiba, hapana tapikia wale hakuna kitu wamekula, si ndio? Eh? Na ukishiba ufunike tumbo, si ndio? Na tunaambia viongozi mkuwe wanyenyekevu na wapole mkiongelesha matajiri yenu, pana ongea na kiburi, si ndio?
He also called out politicians who did not support the president during his campaign but are now attempting to drive a wedge between the president and himself. He called out the opportunistic behavior, suggesting these individuals are trying to manipulate the political landscape for their own benefits, despite not having backed the president's initial bid for office.
Wale ambaye alikuwa mtabui rais, mlikuwa hamtaki yeye, mnasema hawezi. Saa ile amepata, mmekuja mmekimbia, hata mnataka kukaa kabla sisi hatujakaa. Si mmewaona? Ati walikuwa wanakutana huko watu ya North Eastern, hawakupigia rais kura, hawakutaka yeye, ati wanataka kusomea mimi. Mnataka wanisomee mimi? Mimi ndiyo mtu nilikuwa na rais. Mimi nilijua huyu rais anaweza. Nikasimama na yeye na kulikuwa kugumu sana. Nyinyi mlikuwa pande ile, mlikuwa mnasema rais hawezi na kumtukana. Sasa mmekuja juzi, mnataka ati tusongee nyinyi, ati tutoke nje nyinyi mkuwe ndani. Sasa wanaweza chukua serikali yetu kweli? Sisi naambia mkaribuni, lakini mkuje polepole. Si ndio? Mkae hapo kwa veranda kwanza, mpewe chai hapo. Sasa wanakuja wanataka kuingia mpaka kwa bedroom. Itawezekana?
And Musungu, KTN News, Nairobi.
Just